Asante sana Mheshimiwa Sabula. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Ese nise Sifuna. Ese omwana wenye khwama Bungoma nano. Mumanyile bulayi. Mbali na kuwa seneta wa kaunti ya Nairobi, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Na nimekuja hapa kwa sababu ya heshima yangu kwa Mheshimiwa Bishop Khamala. Huyu Bishop Khamala, wale ambao hawajui, tulijuana na yeye vizuri sana wakati wa uchaguzi mdogo pale Matungu 2021. Wale mnakumbuka mambo ilikuwa imechemuka sana kule Matungu. Nilikuwa nimekaa nyumbani siku ingine nikaona video ya Bishop anauliza, na huyu Sifuna amekalia kina Musalia ngumu sana, kwani hii kijana haina bibi afanye kazi ingine? Na baada ya kujuana na Bishop tukakuwa marafiki, nikahakikisha kwamba amekutana na bibi yangu, na bibi yangu anatoka hapa Kakamega, hapa Matungu, wanaita Bwibo Makulu Saba. Hao wanachukulianga na wanaume kama Sifuna, si wasichana hivi hivi. Lakini ndio mjue ya Mungu ni mengi. Wakati wa hiyo by election ya Matungu kulikuwa na vita kubwa sana kule. Rafiki yangu Cleo ametoka hapa, alikuwa na magoons wengi sana kutoka huko Amalemba. Walikuja wakapiga watu yetu sana huko. Lakini ile kiti tulikuwa tunapigania, mimi, Malala na Bishop Khamala, walikalia kidogo tu watu ya ANC. Sasa hii kiti ya Matungu iko kwa chama gani?
ODM.
Kwa chama gani?
ODM.
Na huyu Bishop alikuwa anapingana na mimi hiyo upande, ako kwa chama gani?
ODM.
Leo ninajivunia nasimama hapa Bishop na kuhesabu kama mbunge wa chama cha ODM. Na nataka niseme kwa niaba ya party leader wetu Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, makao makuu ya chama cha ODM, mimi mwenyewe pamoja na familia yangu, pole sana kwa kumpoteza mzazi, pole sana kwa kumpoteza baba yako. Wewe umezungumzia kitu muhimu sana hapa kuhusu heshima ya viongozi ndani ya chama na viongozi wa kitaifa. Tangu nikuwe SG wako umenionyesha heshima sana, hata mtu hawezi jua kwamba ulikuwa katika chama kingine. Umekuwa mtu wa ODM kushinda watu wengine wale wanatuambia waliingia ODM mapema. Na nataka niseme asante kwa heshima ambayo umenionyesha, heshima ambayo umeonyesha chama chetu na heshima ambayo umeonyesha Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Huyu ndugu yetu Cleo, unajua sisi Wabukusu, mumanyire Wabukusu ngene khukholanga. Omusecha Mbukusu onamala wola khuluya bakhebanyo. Huwezi kusimama mahali ya kutairi alafu utoroke, hapana. Ukishakanyaga hapa lazima ufanyiwe ile kitu, si ndio? Sasa ukiona mtu anatoroka, ndio maana mnasemanga hii jamaa au ndi mlumanga mli umunyolo na mwana. Sasa leo nimepata proof ya kwamba hii mtu kumbe si mwanaume. Ukitaka kujua wanasiasa ambao wanaenda kwa matanga, wanaenda kwa hafla kujibu wengine, unaangalia watu vile wana behave kama Malala. Mimi hata ukiniita, ukiniamsha usiku, ukitaka niongee na machief, ukitaka niongee kabla ma MCA waongee, mimi nitaongea kwa sababu nina mambo muhimu ya kusema kuhusu wananchi, si ndio? Vile Mheshimiwa Wamboka amesema hiyo kiburi ya UDA, watu wenye uwezo wa kukata hii pembe ya UDA ni nyinyi wananchi. Na nataka nikitembea Kenya mzima niwaambie Wakenya, mkuwe kama wale wakulima wa avocado wa kule Murang'a. Watu yao wanakuja wanawaambia vitu ya uongo, wanafukuza hao. We are here on a very important day, Honorable Khamala. It is the International Women's Day. And I want to say I'm very proud as the SG of ODM because of the work we have done with women. Uchaguzi uliopita, kina mama wote ambao walikuwa kwa viti walipatiwa direct tickets. Kina Millie Odhiambo walipatiwa direct ticket. Kina Lilian Gogo walipatiwa ticket. Hata Mama Elsie Muhanda yuko hapa, alipatiwa ticket. Jambo la pili, Baba Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa kwanza wa mgombea wa urais kuweka mama kama naibu wake katika uchaguzi mkuu. Hiyo ilifanyika mwaka wa 2022. Juzi nasikia kina Malala ati wanasema sasa Riggy G atakaa sijui na Ruto, ati wasikizane waachie mama in future, vitu ambayo ODM tayari imefanya. Kina mama mkae ngangari, msikubali watu kudanganywa. Nilikuwa nimuulize, kuna mswada niliona wakiandikishana na kina mama ambao ulisema kwamba serikali ya Ruto itakuwa nusu bin nusu wanaume na kina mama. Imefika nusu kweli?
Hakuna.
Imefika nusu kina mama?
Hakuna.
Sasa nataka tuzungumze Kama watu ambao wanasema ukweli. Mimi kama seneta wa Nairobi nataka niwajulishe kwamba sisi wanaazimio tumesimama kidete kupinga miswada ambayo inakuja kukandamiza wananchi. Cleo anasema uongo mchana mbele ya kanisa, kwa sababu kura ambayo ilipigwa ya finance bill kila mtu anajua vile ilipigwa. Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, alipiga no na anajua nilikuwa pale. Mheshimiwa huyo Mugabe alipiga no na najua kwa sababu nilikuwa pale. Wabunge wa Azimio, wabunge wa Kakamega wengi walipiga no. Kwa hivyo huwezi kuja kutudanganya hapa. Jana kulikuwa na mfumo ama mswada wa housing bill ambao tumekataa kama Azimio kwa sababu inaenda kuongeza ushuru kwa wananchi. Tumesema ushuru imetosha. Zakayo asikii. Sisi kama watu wa Azimio tulipiga no kwa mswada wa ushuru jana. Mheshimiwa Khalwale yuko hapa, atawaambia yeye mwenyewe vile alipiga. Sitaki kumuongelelea aseme na muwekelea maneno. Lakini nafurahia siku hizi vile Khalwale anakuja ni kama ameanza kupona. Kwa sababu jana juzi nimemsikia yeye mwenyewe akisema ako katika committee ya finance ya Senate. Amesema this year ata support ile proposal ambayo imetoka kwa finance bill kwamba kwa finance committee kwamba Senate ipatie counties 415 billion. Khalwale, nilikusikia ukisema na mdomo yako we mwenyewe, ninakaanga kando yako. Kwa hivyo wakati ya kupiga kura ikifika, usituruke vile ulituruka last year. Tafadhali tupatie counties pesa za kutosha waweze kufanyia wananchi kazi. Wacha nimalize, Mheshimiwa Savula, kwa hili swala la AU. Watu wetu, ukisikia mtu ambaye ni adui wako anakuombea safari uende, usifurahi. Mnanielewa juu watu? Ukiona mtu mwenye hajawahi kutafutia Raila kura hapa, yeye ndio wa kwanza kusema atatafutia Raila kwa bara la Afrika, mjue kuna tashwishi mahali, si ndio? Kwa sababu hao watu ni wanafiki. Wanasema hivyo ndio wanasema wamemalizana na Raila ati aende akiendanga. Baba amewaambia jana hakuna mahali anaenda, si ndio? Na hata akitoka alisema Oparanya anaweza kufanya hiyo kazi. Mulisikia nyinyi, hamkusikia? Kwa hivyo wale wanaombea ODM mabaya, ati wanatuma baba safari ati ndio wamalize chama, tunawaambia haitawezekana. Kwa hivyo mchunge sana, sio kila mtu ambaye anakuita rafiki ni rafiki yako, sio kila mtu anakupea chakula ati unakula, ingine iko na sumu ndani, kama hii ya kina Cleo, ati tunaunga baba mkono, ati UDA inasema baba aende. Hiyo ni wakora, washindwe katika jina la Yesu. Asante.
Haya, kuna mheshimiwa mjumbe wa Lugari ameingia saa hii, Mheshimiwa Nabii Nabwera, karibu. Na kama unakuja kuja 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 nene. Kama anakuja napatia aliyekuwa mjumbe wa Shinyalu dakika moja tu, kwa sababu Khamala amesema anataka kusindikiza mzee.
Haya, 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 haya. Bana beru mirembe. Mirembe chimusakhulu. Lukhutsu yulu lwakhabele lurungungwa malulekha khwira khwakharunjile ing'ombe. Oparanya wewe yakharunjile ing'ombe. Omwana wewe yakharunjile ing'ombe. Muramba khubango. Likhutsa ni shindu shikhwawira shikali kario. Nditsiano khubola pole khurula Shinyalu. Nenzo balanganga Justus Kizito Mukali nditsi khubola pole. Na nakhitsa wakhamba bwiyango lakini nditsa khwikhula shichira mheshimiwa Bishop Khamala nombulina wanje mukali ne family ino khana balina banje bakali khumboli zizi mbole khupole shikali kario. Na khumakhuwa kisiasa sisi tunaunga Mheshimiwa Odinga mkono aweze kuwa president wa Afrika mzima, na hiyo haimaanishi anawacha. Kama alivyosema ndugu yangu hapa Raila Amolo Odinga, mnajua Moi alijaribu kumeza yeye, lakini alipasukia tumboni, ikapasuka ikakuwa nak na mambo ikakuwa mengine, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tunaunga mkono Raila Amolo Odinga, na Raila akienda, sisi tuna Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye anatosha kuwa rais wa Kenya, si namna hiyo? Kwa sababu sisi Kakamega ni vizuri pia tutoe. Na mimi najua hapa tuna gavana wetu ambaye ni Mheshimiwa Barasa na ni gavana wa ODM.
Na mimi nataka kuambia ODM inamuunga Barasa mkono, na lazima tumuunge mkono aweze kufanya maendeleo sawa sawa, si namna hiyo? Kwa sababu asiseme walipigwa ndio afanye maendeleo yake, na sisi tumuunge mkono. Na Barasa, yule ambaye anakupinga wewe kutoka ndani ya chama cha ODM si ya ODM, huyo ni mtu mwingine. Baba anakuunga mkono, Oparanya anakuunga mkono, na wote wa ODM wanakuunga mkono. Wewe fanya kazi yako, lakini usikule peke yako, jua wengine wako, tukule na wewe, si namna hiyo? Lakini tunakuunga mkono, si namna hiyo? Basi kutoka nako shikatushi. Shikatushi. Basi mremo na asante.
Haya, Nabii Nabwera, mjumbe wa Lugari.
Asante familia ya mzee Mukhwana, rafiki yangu Bishop Khamala na mama yako na ndugu zenu na jamii yote kwa jumla. Nende bamasika mwesi mwichirano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kutoa rambirambi zangu za familia yangu, za watu wa Lugari na wabunge wetu wa Western Region wale hawajawahi kufika hapa leo na wamekutumia ujumbe Mheshimiwa Khamala. Sisi tumekuja kusimama na huyu Khamala kwa sababu ni mtu anapenda watu, ni mtu anafanya kazi, ni mtu tukiwa na shida hata kule Lugari husimama na sisi. Ikawa ni lazima, na nimekuja na MCS wangu Bwana Khamala kuonyesha heshima yetu kwa watu wa Lurambi. Jambo la pili, nikiwa ninakuja nimepata rambirambi kwamba kuna watu wanajifanya wanaweza kuzungumza mambo ya baba na mambo ya ODM kuliko sisi wenye nyumba. Tawe yaya tawe mukhalola lala chango khunyola mwilombe mwirebwene muri mulachakho murerera tawe. It is a fact Raila is a Pan-Africanist. It is a fact Raila ako na connection dunia mzima, na hawa they want to take glory ya ile kitu Mungu ameweka mkono. Mimi nilisema Mungu ana njia yake. Sisi watu wa Kakamega, Mungu anatupenda. Kwa nini anatupenda? Mungu akasema wacha Raila apate ya Afrika, na akishapata kijana Mluya apate ya ODM na apate ya Kenya. Sasa Oparanya, kekubolere yaya, this thing is cut for you. Toa makali, toa makali ndugu yangu. My former boss, toa makali, toka nje. Let's go and look for this thing. Wanaume hupigana, wache tuende tufiekane huko. Sisi hatuogopi. Ai, tuweze kuna maneke kabiri bwana, hatuogopi. Hata nikuli kukuzia mikunda kula kula kuriena, alafu tutoe pesa ya kutoa. Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, kama wewe unapenda Oparanya, kama wewe unapenda baba, hii kura inakuja ya 2027 ni hesabu. Hakikisha mtoto yako, jirani yako, ndugu yako amejiandikisha, ako na kitambulisho na ako na kadi ya kura. Hesabu yetu ya wingi huharibika kwa sababu sisi huwa hatujiandikishi kura ya kutosha. Kwa hivyo tufanye, na Mheshimiwa Barasa huko hapa huko na machinery ya serikali. Can you ensure that all our people who are not registered are registered?
Mwisho watu yangu, mimi nikisimama hapa ninajua kulikuwa na budget policy statement kwa bunge. Nataka niulize wabunge wenzangu wale tuko nao hapa, katika hiyo budget policy statement kuna vitu viwili haikukamilika. Ya kwanza, hakukuwa na pesa ya kutosha ya capitation ya free education. It was short by 44 billion. Ya pili ambayo ni muhimu sana, katika budget policy statement suala la demokrasia ambalo ni pesa ya kupea vyama haikuwekwa. Kwa hivyo tukifika katika bunge, nataka tupiganie hili jambo ili wafungue, waweke 44 billion ya free education na waweke pesa ya kutosha ya vyama. Wapendwa watu wa Lurambi, siku njema huonekana asubuhi. Safari huanza na stepu. Mungu awabariki sana. Nimetumwa na ujumbe wa spika